Unajua kiufundi kwanza nimeweza wakati natazama tu lineup nilitabasamu kwa sababu nilijua kuna kitu Sead Ramovic na benchi lake la ufundi walikiona kwa Mashujaa. Mashujaa upande wao wenye nguvu sana kwenye kutengeneza mashambulizi ni upande wao kulia, ambao huo upande wao kulia una mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara zamani Abdulrahman Musa. Huo upande pia juu yake wanacheza Gamal, wanakuwa wanachanganya, haeleweki nani fullback, haeleweki nani ni winga. Huu ndio upande ambao una nguvu sana kwa upande wa kikosi cha Mashujaa, na nyuma yao kwenye eneo la ulinzi ndio huwa anacheza Ibrahim Ame.
Ame.
Kwa hiyo kule kuna kuwaga ni kugumu sana kwenye kushambuliwa kwa sababu wao wanakuwa na nguvu sana kukufuata wakiwa na mpira na wakiwa na kaba na eneo la pili. Sasa ukitaka kuona ujanja ambao Yanga ameutumia, wao akamweka Kibwana Shomari kule, mtu ambaye hatamani kwenda mbele. Kwa muda wote anaunga kumsaidia Ibrahim Bacca. Na ndio maana jana ukumuona Ibrahim Bacca sana kucheza zile tackling kama tulivyozoea, kwa sababu gani? Alikuwa avutiki kuja kusaidia mashambulizi upande wa kushoto. Ni tofauti anapocheza na Boka, ni tofauti anapocheza na Kibabage. Mara nyingi unamwona anakuja sana ule upande. Hata ukiangalia kwenye magoli dhidi ya Alja, magoli pia dhidi ya kikosi cha Al Hilal, mengi yamezalishwa kule, ambapo kwa Yanga jana kulikuwa ni kugumu sana. Sasa ujanja aliotumia amemweka mtu ambaye atapambana na Abdulrahman Musa, atapambana na Gamal. Alafu mbele yao ndo akamweka Clement Mzize, ambaye Clement Mzize kazi yake kubwa ni kukaa kwenye lile shimo ambao Gamal na Abdulrahman Musa wanakosekana. Kwa hiyo sasa ukitaka kutazama hicho kitu kiufundi ni kitu kidogo sana ambacho kimeswitchiwa na kikosi cha Yanga, lakini kimepeleka athari katika dakika za mapema. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo inaonyesha ni kwamba Sead Ramovic na benchi lake la ufundi walitazama Mashujaa ubora wao mkubwa uko wapi. Na katika michezo miwili ambayo wamecheza hapa Dar es Salaam hawajapata bao. Mashujaa wametoka suluhu ya bila kufungana na KMC, wametoka suluhu pia bila kufungana dhidi ya kikosi cha JKT. Ila mimi lawama kubwa sana kwa Mashujaa. Sasa Mashujaa mchezo walikuwa na uwezo wa kucheza kabisa. Sema tu ni kwamba Mashujaa walivyocheza leo walivyocheza jana, sorry. Sijawahi kuwaona wakacheza Mashujaa na takriban na washambuliaji wanne kwenye kikosi cha kwanza. Hii ndo mara ya kwanza mimi nashangaa kwa sababu wameanza na David Olomi, amecheza Mapinduzi Balama, amecheza Jeremia Mgunda, Gamal pia akitokea kulia anasaidiana na Abdulrahman Musa.
Okay.
Kwa hiyo ukiwatazama ni kama watu watano ambao wenye sifa za ushambuliaji wapo kwenye kikosi cha Mashujaa. Hiyo inamaanisha kitu gani? Ni kwamba mwalimu ni kwamba alikuwa ameshaichukulia poa Young Africans kwamba inawezekana kuifunga. So tupishane nao. Lakini pia ili Yanga uifunge lazima utengeneze base yako kwenye midfield. Na hapo ndio sema ambapo sisi Mashujaa tumeweza kuona ukali wao msimu huu. Kwamba Mashujaa wanachezaga na viungo wanne wakitumia washambuliaji wawili. Kama atakuwa ni Crispin Ngushi mwenye mabao mengi kwenye kikosi na Jeremia Mgunda wakicheza pale, wakicheza wawili. Ama David Olomi na Jeremia Mgunda atacheza pale katika eneo la mwisho. Lakini jana unamuona kwenye midfield Stambuli ambaye alifunga bao la pili alikuwa benchi, hakuanza. Yuko Cheda na Yusuf Dunia tu pekee katika kikosi. Hakuna Ufudu kwenye midfield. Kuna iona kiungo cha kikosi cha Mashujaa ni kama kililegea. Sasa hebu hesabu namba ya Young Africans eneo la katikati. Kuna Duke Abuya, wana Khalid Aucho, wana Pacome Zouzoua, wana Aziz Ki. Hao wote wanatokea katikati. Ila wakiwa wanacheza, wakiwa wanashambulia, unaona wanaongezeka maeneo ya pembeni. Lakini kiasia ni watu wa katikati. Hata kukaba kwao mara nyingi wanakuja kuziba katika eneo la katikati mwa uwanja. Kwa hiyo unaiona Mashujaa dakika karibu 20 wanapata sana tabu kwenye kucheza. Mpaka nikaanza kuona wakaanza kubadilika kwenye mfumo. Nikaweza kuona Gamal akaanza kufinya ndani zaidi kutoka kwenye kucheza eneo la pembeni, akaanza kuongezeka na nguvu ikawa inaongezeka. Lakini ningeiona ile Mashujaa line up ambayo imecheza na Simba, imecheza na JKT, imecheza na kikosi cha KMC, ningeweza kuona hiyo nguvu katika eneo la kiungo. Lakini kutompanga Stambuli Ufudu kwenye eneo la midfield na kucheza na viungo wawili, hiyo ndio sababu pekee ambayo ilifanya nguvu ya Mashujaa kufanyaje kukosa kupungua.
Kupungua kwenye zile dakika 20.
Na hata ukiangalia baada ya kuingia Stambuli umeona amepiga shooting kama kosa mlinda mlango, lakini angalia ile shooting ability yake imekuonyesha kama ni aina gani ya kiungo na vision gani anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi Baresi nitamlaumu yeye kwamba yale matokeo ambayo yametokea, sifa ndio kwa Prince Dube, lakini yeye pia kwake falsafa yake ambayo tumezoea Mashujaa kuibadilisha katika mchezo tena mkubwa dhidi ya kikosi cha Young Africans ni kwamba alichukulia Yanga poa, ni kama alidharau kutokana na matukio ya nyuma na performance ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi kwa Yanga katika mechi za siku za usoni.
TV3, TV3, Game on.